Tape is back in the car.
Muy bien.
También, gracias. Hello, madame, tudo bem? Também, acabei mesmo de gravar o
Uko poa?
Niko poa kabisa na tayari kabisa kwa ajili ya kukuletea jarida msikilizaji na mtazamaji wetu popote pale ulipo unaposikiliza matangazo haya.
Habari motomoto, tunaanzia DR Congo. Baraza la Usalama limekutana hapa linajadili demokrasia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia CSW 60, bila kusahau Jakaya Kikwete, mjumbe maalum tumezungumza naye kwa njia ya simu kutoka Tunisia kwamba hali ya Libya ikoje na jinsi ya
Kutoka New York, sauti ya Umoja wa Mataifa inawaletea jarida la Umoja wa Mataifa.
Natumai hujambo na karibu kusikiliza jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio Umoja wa Mataifa.
kusaka amani. Sasa ungana na Msami.
Jumatano ya tarehe 23 mwezi Machi mwaka 2016, siku ya hali ya hewa duniani. Mimi ni Joseph Msami. Leo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limejadili hali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo mwakilishi maalum wa katibu mkuu nchini humo Maman Sidikou amesema DRC ikielekea kwenye uchaguzi iko kwenye kipindi cha mpito chenye changamoto nyingi.
Stand by Priscilla.
Taarifa zaidi na Priscilla Lecomte.
Bwana Sidikou amesema kwamba mivutano ya kisiasa inazidi nchini humo wakati ambapo uchaguzi unatarajia kufanyika mwisho wa mwaka huu.
Un dialogue crédible.
Mazungumzo yanayoaminika baina ya wadau wote wa kisiasa ni lazima ili kupata suluhu ya mkwamo wa mchakato wa kisiasa na kuzuia kuenea kwa mivutano.
Ingia hii tu hapa. Ukiingia huko utamwona kwao.
Kuna hatari ya ghasia iwapo sintofahamu baina ya wadau wa kisiasa haitatatuliwa.
Umeelewa?
Bwana Sidikou amesisitiza pia umuhimu wa kurekebisha orodha ya wapiga kura na kuhakikisha uhuru wa kujieleza. Aidha, ameelezea wasiwasi wake kuhusu kuzorota kwa hali ya usalama mashariki mwa nchi, hasa Kivu Kaskazini na Ituri, ambako maelfu ya raia wamekimbia makwao kufuatia mashambulizi ya waasi, akimulika jitihada za MONUSCO katika kuimarisha ufanisi wake wa kusalimisha vikundi vilivyojihami na kurejesha ushirikiano thabiti na jeshi la kitaifa FARDC.
Ubakaji na athari zake hususan maeneo yenye vita umechukua nafasi katika mkutano wa 60 wa kamisheni ya hali ya wanawake CSW 60 unaoendelea mjini New York, Marekani, ambapo mwakilishi wa shirika la wanawake linalohusika na masuala ya kuendeleza afya FEPS kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Maria Dolorosa amehutubia moja ya mkutano wa ndani kuhusu mada hiyo. Bi Dolorosa ameiambia idhaa hii katika mahojiano maalum kandoni mwa mkutano huo kuwa shirika hilo linatoa msaada wa kisaikolojia na kiafya kwa wanawake.
Stand by 2 1.
Mathalani,
Tunakutana na wamama tunawaambia wawe wanasikilizana wanapoenda shambani, wasiende mtu mmoja, na mtu akabakwa afike upesi mbele ya saa 22 kusudi tuweze kumsaidia asiweze kuchukua mimba, kwani watoto ni wengi wenye kuzaliwa katika mambo ya kubakwa.
kwa upande wake mwakilishi wa serikali ya DRC kutoka Wizara ya Jinsia nchini humo Faida Mwangilwa anasema
Siku za mbele ilikuwa nguvu kukamata wale wanaokuwa waaskari, na leo nchi ya Kongo inafunga hata waaskari wake wale wanaopatwa ndani ya ubakaji, wanawafunga gerezani, wanafanya jugement, wanafuata procedure yote kwa haraka sana, na wanaorganize machambre foraine, na kwa msaidizi ya wanawake wanatumika ndani ya association kama vile Mama Dolorose.
mapema wiki hii shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR lilituma malori 13 yaliyosheheni msaada yakiwemo mablanketi, magodoro na vitu vingine vya dharura vinavyohitajika kwenye jimbo la Taiz nchini Yemen.
Flora. You have
Flora Nducha anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa shirika hilo, hii ni hatua ya faraja ikizingatiwa kwamba ni mara ya kwanza kwa msafara wa UNHCR kufanikiwa kuingia hadi Taiz ukitokea Aden.
Stand by.
Msafara huo ulitumwa kwa ushirikiano na kamati ya misaada ya serikali ya Yemen na umewasili Jumapili. Ugawaji wa misaada unaanza wiki hii kwa wakimbizi wa ndani 500, wengi wao wakiwa waliorejea Taiz, lakini pia utajumuisha familia za watu wa eneo hilo walioathirika na vita. Malori mengine 13 yako njiani karibu na jimbo la jirani Sabri Al-Mawadim, na msaada huo utagawanywa kwa familia zingine 500. Wilaya hizo mbili zinahifadhi wakimbizi wa ndani 7,500, lakini Taiz pekee ina wakimbizi wa ndani 555,048.
Hili ni jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya redio ya Umoja wa Mataifa.
Shabash. Na punde ni makala kuhusu harakati za Umoja wa Mataifa kukwamua wakulima wa zao la muhogo nchini Tanzania. Usiondoke msikilizaji. Msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu Ivan Simonovic amependekeza hatua za kuchukuliwa na Baraza la Haki za Binadamu ili kuepusha kupuuzwa kwa maisha ya binadamu na ukwepaji sheria unaoendelea Sudani Kusini. Akihutubia Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa huko Geneva, Uswisi, lililokutana kupata ripoti kuhusu Sudani Kusini, Simonovic amesema ni dhahiri kuwa pande kinzani zinakiuka haki za binadamu ikiwemo ubakaji, utumikishwaji watoto na kwamba hata kama kuna maridhiano ni lazima kufuatilia utekelezaji. Hivyo akapendekeza baraza hilo
To consider the establishment of a dedicated report on the progress, accountability, and human rights situation.
Lifikirie kuanzishwa kwa chombo maalum mahususi kwa ajili ya kuripoti maendeleo kuhusu uwajibikaji na hali ya kibinadamu.
Na sasa msikilizaji, kama nilivyokuahidi, ni wakati wa makala na mpisha hapa Assumpta Massoi.
Bado sijanufaika, ndio maana tunachochea chochea mambo yawe mazuri, tunufaike,
Huyo ni Nura Safi, mkulima wa mihogo kutoka mkoa wa Pwani nchini Tanzania. Kilio chake ni kwamba jitihada kwenye kulima zao hilo la pili kwa kutegemewa mkoani humo hazijaweza kuwakwamua na changamoto ni zaidi ya hizo.
kwa sababu kule tunauza matenga shilingi 10,000, 15. Sasa kwa sisi hiyo kazi tunayoifanya tunaolima hailipi.
Nura alipaza kilio chake wakati wa ziara ya timu ya mawasiliano ya Umoja wa Mataifa nchini Tanzania iliyoambatana na maafisa wa mfuko wa mitaji wa Umoja wa Mataifa UNCDF. Matarajio ya awali ya Nura na wenzake ya kunufaika na biashara ya muhogo yalitumbukia nyungu, kwani kiwanda walichotegemea cha wanga cha African Starch Company kilisitisha uzalishaji.
Kwa mimi bado sijauza, ndio kwanza si kiwanda kilisimama hiki, hii miogo wanaochimba kwa wenye kiwanda kilisimama, ndio kwanza sasa kinaanza.
Lakini hatimaye nuru iliingia, kwani UNCDF Tanzania inalenga kupatia kiwanda hicho mtaji wa dola 200,000 sanjari na msaada wa kiufundi. Peter Malika, mkuu wa UNCDF Tanzania, anazungumzia matarajio.
This particular plant. Kiwanda kitazalisha unga wa matumizi majumbani. Pili, wanga kwa ajili ya viwandani. Na pia wakulima watanufaika, kwani kiwanda kitakuwa soko la mhogo, jambo ambalo sasa halipo.
Something that is missing today.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, ambako ndiko hasa kilimo hicho kinafanyika, Dr. Francis Malia akafunguka.
Huu mradi unanufaisha kwa sababu unawaingizia kipato wananchi walioko kando kando hasa ya kile kiwanda. Vile vile unawaongezea ajira hasa vijana ambao wako maeneo yale, lakini vile vile tunaongeza taaluma ya kilimo cha mihogo katika eneo la kwetu. Taaluma ni pamoja na ongezeko la maeneo ambayo tunalima mihogo, sababu mihogo ilikuwa inalimwa kwa ajili ya kuuzwa mibichi. Sasa hivi tunaongeza thamani ya ile mihogo kwa kutengeneza wanga na vile vile kutengeneza unga wa mhogo kwa ajili ya chakula.
Na hatimaye matumaini sasa kwa Nura.
Naona huu mradi utapoendelea hivi na mimi utakuwa mkombozi, utanikomboa kwa maisha yangu. Na hivi nilivyo uzee, si mnaniona unaanza kuja huu. Sasa nikilima huo muhogo na nikija kuuza hapa kwa bei, nitashukuru na mimi.
Shukran Assumpta Massoi kwa makala hiyo. Na hatimaye mjumbe maalum wa Muungano wa Afrika kwenye mzozo wa Libya Jakaya Kikwete amesema licha ya kwamba mgogoro wa kisiasa nchini humo ni swala zito akifananisha na kina kirefu cha bahari, amesema kuna matumaini ya suluhu kupatikana. Katika mahojiano na idhaa hii kwa njia ya simu akiwa Tunisia kuhudhuria mkutano wa 8 wa nchi majirani wa Libya, Kikwete ambaye pia ni rais mstaafu wa Tanzania ameambia idhaa hii kuwa ameanza jukumu hilo na katika hatua za awali anachofanya ni
Kuzungumza na watu mbalimbali, lakini mmoja nimezungumza naye mwenyekiti wa baraza la urais. Nimeshafanya mazungumzo mara kadhaa na Bwana Martin Kobler, mwakilishi wa Umoja wa Mataifa kuhusu Libya. Nimesha kwenda Salala, Oman, ambapo wajumbe wa kutengeneza katiba, kuandika katiba ya Libya walikuwa wanakutana. Nimeshazungumza na naibu spika wa bunge naokutana nao na najifunza, wananisimulia.
Kikwete ameonyesha matumaini ya kufikiwa kwa suluhu licha ya mgawanyiko kwa taifa hilo.
Ni tatizo gumu, hakuna majawabu rahisi. Kila mmoja unaongea naye anakupa pole. Kuna msemo wa Kiswahili, bahari kubwa huvukwa. Pamoja na ukubwa wa Indian Ocean, lakini watu walikuwa wamesafiri kwa majahazi kutoka bara Arabu na kwenda kufika pwani ya Afrika Mashariki.
Na sasa msikilizaji, ni maoni yako, tuungane na Grace Kaneiya.
Kuhusu picha ya watu wakiwa na glasi ya maji ikihoji hali ya maji vipi hapo ulipo, David Sechenga toka Muheza, Tanga, Tanzania anasema maji ni uhai, lakini pamoja na kuwa na vyanzo vya maji katika wilaya yetu ya Muheza, lakini ukame wa maji na shida ya maji katika wilaya hii ni kubwa.
Studio.
Kutoka Bujumbura, Burundi, Nshimirimana Prince Johnson anasema maji safi, lakini Burundi ingali tatizo sugu.
Not with me, but you could go to the other studio. All right? Okay. All right.
Naye Jerome Muhindo Kipima anasema Kongo hatuna maji ya kutosha, na Shaban Somboji anahitimisha kwa kusema ni shida.
No problem. Bye.
Shukran Grace Kaneiya. Kumbuka msikilizaji, unaweza kutupata kwenye Facebook UM Radio Kiswahili na katika Twitter @radioyaum. Hivyo ndivyo natamatisha msikilizaji jarida letu kwa leo. Basi hadi wakati mwingine kwa habari na makala kutoka Redio Umoja Mataifa. Kumbuka matangazo yetu yanapatikana pia kwenye tovuti radio.un.org/sw. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo leo Assumpta Massoi, wote waliofanikisha jarida hili, fundi wa mitambo ni Carlos Masias, mimi ni Joseph Msami na kutakia amani, kwa heri kutoka hapa New York.